Hali gani mpenzi mtazamaji, kupitia akaunti hii. Hii ni Siri za Bongo, na leo hii ni habari zilizopo ni za kusikitisha kidogo kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, yani inamaanisha Mama Dangote, Esma Platnumz, lakini pia na mzazi mwenzake Hamisa Mobeto. Na leo hii mtazamaji, imekuwa tofauti kwa sababu wamekuwa wakimsema sana kwenye mtandao Hamisa Mobeto, na sijajua tatizo linakuwa inatokea wapi, kwa sababu Hamisa Mobeto anakuwa hawezi kuwajibu hawa watu. Lakini cha kusikitisha au cha kushangaza, leo hii imetokea mpaka mtu mwingine ameguswa kuanza kuzungumza habari hizi kuhusiana na matukio haya ambayo yanaendelea kwenye mtandao. Lakini pia hapa anayemzungumzia si mwingine ni Mange Kimambi ambaye ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na nukuu kama alivyoweza kuandika hii story mtazamaji, ni kwamba ameguswa, ameweza kuumia kama mtu mwingine, kwamba inawezekana tengekuwa ni kwake yeye, lakini ameweza kusikitishwa na jinsi wanavyomchamba au wanavyomsema au inavyokuwa wanamfanyia kwenye social media, yani kimaanisha Instagram, inawezekana hata Facebook, lakini hasa sasa kwenye Instagram. Na nukuu kama alivyoweza kuandika Mange Kimambi, amesema hivi: hakuna kitu sipendi kama kuona mtu anaonewa. Kusema kweli hawa watu wanne ni baris jamani, yani hawa hawana utu. Bora kama Hamisa angekuwa anajibishana nao, angekuwa anawatukana, tungesema tuwaache na ugomvi wao, ila yule binti hawajibu wala hawatukani. Kwani wanaendelea kumfedhehesha? Kwa nini wanaendelea kumfedhehesha? Kwa nini wanaendelea kumfedhehesha? Tatizo ni nini? Zari ndio aliwaweza hawa, alikuwa akiwapa kichambo kimoja cha kizungu wanakituliza wote mpaka mwisho wakaweka silaha chini, ila kwa Hamisa ni kama wamepata mnyonge wao. Kuishia hapo mtazamaji, lakini pia aliweza kuandika akasema, sawa mlichukia ishu ya Shilawadu, sasa si muendelee na maisha yenu na yeye aishi ya kwake, mkae naye mbali. Wai kila siku mfedheheshe? Haki embu kueni na huruma basi. Alafu Wema, unajua uchungu wa kuwa ballad kwenye mitandao, why unamfanyia mwenzio ambaye hana ugomvi na wewe at all? Hajawahi hata kukujibu vibaya. Hivi kwa nini Misa na Chibu si wameshaachana au? Na kama wameachana, why bado mnachukulia hivi Hamisa? Kwani hamwezi kumove on na maisha? Kwani hamwezi kumove on na maisha yenu mkafanya kama vile Hamisa hayuko? Kwa mfano Esma, hupiti wiki mbili lazima umseme Hamisa kwenye media. Kwa nini unanichokonoa? Mtazamaji, na nukuu kama alivyoweza kuandika haya, lakini pia akasema hivi, au labda Hamisa hawajibu mitandaoni ila huwa anawatumia message za simu kwa kuwatusi. Embu tuelezeni, hivi ni chuki gani hii mnayo? Nani yani wanajiona mabingwa wa kuchamba na kuonea mtu, ila Mungu anajua kulipa yote. Bi Sandra anayoyafanya kwa wakwe zake yanamrudia mwanae Esma, naye kapata mama mkwe mshenzi kama mamake. Sio ya kwangu mtazamaji, hii na nukuu jinsi alivyoweza kuandika Mange Kimambi, kwa sababu ameguswa na hili tatizo ambalo anakuwa anamsema huyu mwanadada ambaye yupo kwenye anafanya mambo yake tofauti, lakini anakuwa hajihusishi na chochote kuwajibu hawa watu, ila wao wanamkalia koo. Mtazamaji, lakini pia aliendelea kusema, mimi mtu yeyote anayesema analogwa huwa namuonaga yeye ndiyo mchawi namba moja. Eti wana voice note za Hamisa anaongea na mganga. Hivi kweli watu wanaongeaga na waganga kwenye simu? Alafu eti mganga anajua Bi Sandra akamtumia voice note, na yeye Bi Sandra akamjuaje huyo mganga? Yani story haina kichwa wala miguu. Nyinyi mtu nne, embu tafute shughuli zingine za kuwa keep busy, ila mwache huyu binti hivi hamjistukii. Yani Wema alivyokuwa analalamika kuhusu kuwa buried, eti leo na yeye kapata mnyonge wake kaamua kuwa bali. Yani toka akatwe utumbo apungue mwili ndo kuzidi kuwa nyumbu. Hakuna kitu kinachotia wasiwasi kama yule mtoto anavyoenda kushinda na Hawa, Huwezi kumchukia mtu kiasi hiki alafu ukampenda mwanae. Yani mimi ningekuwa Hamisa, mtoto akiwa anarudi kutoka kwa Hawa ningekuwa namloweka kwenye jiko. Mtazamaji, ni maneno ya Mange Kimambi ambaye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inawezekana nimesoma vibaya, lakini Mind, kwa sababu nilikuwa nasoma mtazamaji jinsi alivyoweza kuandika yeye, nilikuwa na nukuu. Mtazamaji, hiki ni kitu ambacho kidogo kinaumiza kwa mtu ambapo anakuwa anasemwa, lakini wakati mwingine anasema kukaa kimya ni jibu tosha. Inawezekana pia amewajibu vya kutosha kwa sababu amekaa kimya. Hamisa amekuwa ni mtu analalamikiwa sana kwenye mitandao, kwenye social media. Sijajua ni sababu gani ambayo inawafikia mpaka kumchukia huyu bidada, lakini yote katika yote sijajua mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz anaweza kaamua labda lolote au akasema lolote kwa sababu ni mzazi mwenzake. Inawezekana akatoa chochote, tamko lolote juu ya hili, lakini kwa ninavyomjua Diamond anampenda sana mamake, sana sana mamake, hata ufanye nini hawezi kufanya chochote juu ya mamake. Na pia kitakachojiri kupitia hapa basi tutakujulisha mtazamaji, na usisahau kusubscribe kwa sababu utapata taarifa zote zinazojiri hapa town kupitia hapa hapa Siri za Bongo. Ni mimi mtangazaji wako Amsadati, tukutane tena kipindi kijacho.